Leo tumekutana hapa katika kampeni hii ambayo ni utekelezaji wa uwezeshaji wa kinga tiba kwa magonjwa ya matende na mabusha, na tunatarajia baada ya kikao hiki ambacho tumekifanya cha kutujengea uwezo na uelewa, kampeni hii kwa wilaya yetu ya Kinondoni, kwa maana ya jimbo sasa la Kinondoni lenye jumla ya kata 10, itaanza tarehe 6 mwezi wa 12 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litafanyika kwa jumla ya siku 5. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani. Kwa nini tumewaita? Tumewaita kwa sababu zoezi hili linakwenda kufanyika kwenye kata zetu, na sisi ndio viongozi wa wananchi kwenye kata hizo. Lakini mbali ya kuwa viongozi wa wananchi, sisi ni wanasiasa, na mafanikio ya jambo lolote linalowahusu wananchi unaotangulia ni utashi wa kisiasa. Sisi tukawe mabalozi wa kuwaeleza wananchi umuhimu wa kupata dawa kama kinga ya maradhi haya ya matende na mabusha. Tumekuwa na imani nyingi huko nyuma kwamba magonjwa haya yanawahusu tu watu wa pwani. Hiyo ni imani ambayo ilikuwa imeenea. Lakini sasa hivi mtu yoyote anaweza akapata busha, mtu yoyote anaweza akapata matende. Huko nyuma wagonjwa hawa walikuwa tunawaficha ama tunawapeleka kwa waganga kienyeji. Lakini sasa hivi matende yanatibika na mabusha yanatibika. Tulikuwa tunaona aibu kuzungumza mtu mwenye tende tulikuwa tunamsema, lakini mwenye busha hata kulitamka lile neno busha tulikuwa tunaona ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kama ni aibu, ni fedheha. Lakini sasa hivi tumejitokeza, tuko wazi. Mwenye tende anaitwa anatende na mwenye busha anaitwa anabusha. Na pengine kwa kutamka haya maneno hadharani waziwazi, inaweza ikafika mahala sasa mtu akaona anaambiwa una kitu fulani, una kitu fulani, akajisikia vibaya, akaenda kupata ufumbuzi wa tatizo. Na serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan isingependa kuona wananchi wake wanaathirika kwa vitu ambavyo vinatibika. Matende yanatibika na mabusha yanatibika. Sasa leo sisi tuko kwenye kampeni kwamba wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Wale ambao tayari wameathirika, tiba zinapatikana kwenye hospitali zetu na kwenye vituo vyetu vya afya. Mtu anakwenda anafanyiwa operation na ile aibu aliyokuwa nayo inaondoka milele. Imetoka hoja hapa kwamba inawezekana yakarudi, lakini utaalamu umeshapatikana. Ukiondolewa hiyo ngirimaji, busha likiondoka halirudi tena, na mambo yako mengine yanaendelea bila matatizo yoyote. Sasa nitoe wito, haipendezi tukakaa na watu wanatembea na mizigo mizito, wanaingia kwenye mabasi na mizigo mizito, inakuwa ni aibu kwa watoto, ni fedheha. Sasa vitu kama hivi lazima tufike mahala hizi aibu tusiziendeleze kwenye mitaa yetu. Wajitokeze kwenye vituo vyetu vya afya, lakini na sisi kama viongozi tuwe tayari kuwasaidia. Mheshimiwa mmoja diwani umeeleza, diwani wa Tandale, kwamba wewe mwenyewe umesaidia baadhi ya watu waliokuwa na matatizo, kuwaelekeza kwenye vituo vya afya, ukawachangia hata gharama za matibabu, na leo hii wanavaa suruali zao zinakaa vizuri kwenye kiuno. Kwa hiyo na wale wengine, nitoe wito kwa wale wengine ambao bado wana matatizo hayo, wajitokeze kwenye kata nyingine, kata ya Kinondoni, kata ya Kijitonyama, kata ya Magomeni, Kigogo, Ananasi, Makumbusho. Tujitokeze, wananchi wajitokeze, tuje tuwasaidie waondokane na shida ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nisipoteze muda, niwaombeni sana viongozi wenzangu, tukayaeleze haya kwa wananchi, watu waachane na dhana potofu. Mmeona tiba hii, kinga hii inaanza kwa mtoto kuanzia miaka 5 na kuendelea, na wala haina madhara yoyote. Mimi mwenyewe kama meya, toka kampeni hii imeanza, nimekuwa nikitumia hizo dawa Na sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote. Shughuli yangu ya uzalishaji mali inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nisipoteze muda, niwaombe sasa twende tukapeleke ujumbe huu kwenye kata zetu kwamba kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 zoezi hili litafanyika kwenye kata zetu, na mamlaka inayohusika kwa maana ofisi ya mganga mkuu itashirikiana na ofisi zetu za watendaji wa kata pamoja na mitaa kuainisha ni maeneo gani ambayo kinga hii itakuwa inatolewa ili wananchi waweze kwenda na kupata huduma.